Ukifa unazaliwa upya katika mwili wa mtu mwingine. Reincarnation ni imani kwamba baada ya mtu kufa roho yake inazaliwa upya katika mwili mwingine. Imani hii ipo katika dini na falsafa mbalimbali, hasa katika Uhindu, Ubudha na Jainism na baadhi ya tamaduni za Kiafrika. Katika mfumo huu wa imani, maisha ya sasa yanaathiri jinsi mtu atakavyorudi katika maisha yajayo kupitia dhana ya karma, matendo mema au mabaya yanayoathiri mustakabali wa roho. Reincarnation katika dini mbalimbali.
The word for reincarnation in Hinduism, in Sanskrit, is punarjanma. Punaha means again, and janma means birth. So to take birth again and again and again and again is reincarnation.
Katika dini ya Uhindu, dhana ya samsara inaeleza mzunguko wa kuzaliwa, kufa na kuzaliwa upya. Lengo kuu ni kufikia moksha, uhuru kutoka kwa mzunguko huu kwa kupitia matendo mema, ibada na hekima.
We talk about, if you learn about reincarnation, I mean, if you learn about the mind and the body, then we talk about the mind as the object inside the vessel and the body being the vessel. And you actually changing the vessel, like pouring the water from one cup into another cup. It's something like that. So the water continues, but the cups change. So at a basic level, that's, I think, the idea of what reincarnation is, something like that. Advanced.
Imani ya Buddha. Ingawa Buddha alikataa wazo la nafsi isiyobadilika, alifundisha kwamba matendo ya mtu, yaani karma, huathiri hali yake ya maisha yajayo. Lengo ni kufikia nirvana, hali ya uhuru kutoka kwenye mzunguko wa kuzaliwa upya. Dini ya Jainism. Dini hii inaamini katika kuzaliwa upya kulingana na matendo ya mtu, na lengo ni kufanikisha hali ya kiroho iliyoitwa Kevala Jnana, ujuzi wa juu kabisa. Swali ni kwamba, je, dini za Kiafrika zinaamini katika kuzaliwa upya? Katika baadhi ya jamii za Kiafrika, watu huamini kuwa roho za mababu huweza kurudi kupitia watoto wanaozaliwa katika ukoo. Ndiyo, dini za Kiafrika nyingi zina imani kuhusu reincarnation, kuzaliwa upya, ingawa zinatofautiana kulingana na tamaduni na makabila tofauti. Imani hii inahusiana na wazo kwamba roho ya mtu inarudi duniani baada ya kifo, lakini ikiwa katika mwili mpya, na mara nyingi kuna imani kuwa mtu anazaliwa tena kama mwanafamilia au mtu wa familia ya zamani. Hii ni mifano ya baadhi ya dini za Kiafrika zinazoamini kuhusu reincarnation. Dini ya Kisukuma. Wasukuma wanaamini kuwa roho za watu waliokufa haziendi mbali, bali zinarejea kwenye familia kupitia watoto wapya. Hii ina maana kwamba mtu anapokufa roho yake inaweza kurudi kwa mtoto mpya katika familia hiyo, na mara nyingi kuna dalili ambazo familia hutumia kutambua kuwa mtoto huyo ni roho ya mpendwa aliyefariki. Dini ya Kikuyu kutoka Kenya. Watu wa Kikuyu, kabila kubwa la Kenya, pia wanaamini katika maisha ya baada ya kifo na reincarnation. Imani hii inahusiana na wazo kwamba roho za waliokufa zinaendelea kuishi na zinaweza kurudi kwenye familia kupitia watoto wapya. Hii inatokea wakati familia inategemea ushuhuda kutoka kwa watoto wanaosema wakiwa wadogo kwamba wanakumbuka maisha ya awali au wanajua mambo ya zamani. Dini za Kiyoruba kutoka Nigeria. Katika tamaduni za Wayoruba, hasa kutoka Nigeria, kuna wazo kwamba roho za waliokufa zinarudi duniani, ingawa si mara zote kama mtu aliyejulikana. Wanaamini kwamba maisha ni mzunguko na roho za waliokufa hurejea ili kujifunza mafunzo mapya. Reincarnation ni sehemu muhimu ya mfumo wa imani katika baadhi ya maeneo ya Yoruba. Dini za Wabemba kutoka Zambia. Wabemba, kabila la Zambia, wana imani kwamba roho za waliokufa huweza kurudi katika familia kupitia mtoto mpya. Wanaamini kwamba roho za mababu zinabaki ndani ya familia na kila mtoto anayezaliwa anaweza kuwa na roho ya mmojawapo wa waliokufa, na hili linaweza kujitokeza kwa tabia, sura au mapendeleo fulani. Dini za Wazulu kutoka Afrika ya Kusini. Wazulu, kabila maarufu kutoka Afrika ya Kusini, pia wana imani kuwa roho za waliokufa haziendi mbali, bali zinaweza kurudi kwa watoto wapya. Reincarnation inahusiana na wazo la kuendeleza familia na urithi, na wakati mwingine watoto wanaonyesha tabia au kipaji cha kipekee kinachohusiana na mtu aliyekufa, na hili linachukuliwa kama ishara ya kuzaliwa upya. Mfano wa imani za reincarnation katika tamaduni za Kiafrika. Ya kwanza ni roho za wazazi na mababu. Imani za Kiafrika nyingi zinasema kuwa roho za mababu na wazazi waliokufa hugharimu na kuendelea kuathiri familia, na wakati mwingine roho hizo huonekana tena kwenye watoto wapya au hata kwenye tabia au sura za watoto. Kumbukumbu za watoto. Katika baadhi ya tamaduni za Kiafrika, watoto wanaoonyesha kumbukumbu au tabia zinazohusiana na familia ya zamani au wafu, hii inaweza kuchukuliwa kama ishara ya reincarnation. Mfano wa tatu ni sheria za mzunguko wa maisha. Imani za Kiafrika mara nyingi huchukulia maisha kama mzunguko, ambapo roho inazaliwa upya ili kuendelea na mchakato wa kujifunza, kutengeneza familia na kuimarisha jamii. Ushahidi na mitazamo ya kisayansi. Watu wengi wameripoti kuwa na kumbukumbu za maisha ya nyuma, hali inayoitwa past life regression. Ingawa kuna tafiti zinazochunguza masimulizi haya, sayansi haijathibitisha rasmi uwepo wa kuzaliwa upya. Mifano ya watu waliodaiwa kuzaliwa upya baada ya kufa. Mtu wa kwanza ni Shanti Devi kutoka India. Shanti Devi alizaliwa mwaka 1926 huko Delhi, India, na alianza kudai kuwa alikuwa mwanamke aliyeishi Mathura na alikufa kabla ya yeye kuzaliwa. Kesi hii ilivutia umakini wa wengi, wakiwemo viongozi wa serikali ya India ambao walimchunguza. Shanti alielezea kwa undani mume wake, nyumba aliyokuwa nayo na hata mji wa Mathura ambako hakuwahi kuwa. Uchunguzi ulionyesha kuwa maelezo yake yalifanana na mwanamke aliyeishi huko Mathura na alikufa miaka michache kabla ya kuzaliwa kwake. Mtu mwingine ni James Leininger kutoka Marekani. James Leininger ni mvulana kutoka Louisiana ambaye alikumbuka maisha ya awali akiwa na umri mdogo. Alikuwa na ndoto mbaya za ajali ya ndege na alikiri kuwa alikuwa rubani wa vita vya pili vya dunia aliyeuawa. Aliweza kutoa maelezo ya kina kuhusu ndege aliyokuwa akiendesha na alijua kwa usahihi jina la rubani aliyekufa vitani, James Houston Jr. Uchunguzi ulithibitisha kuwa aliishi kama rubani katika vita vya pili vya dunia na maelezo ya James yalifananishwa na matukio halisi. Mtu mwingine ni Barbro Kallen kutoka Sweden. Barbro Kallen alikumbuka maisha ya awali akiwa Anne Frank, msichana maarufu aliyeandika diary wakati wa vita vya pili vya dunia. Alikuwa na hofu isiyoelezeka kuhusu wanaume waliovaa sare za kijeshi na alikumbuka maelezo mengi kuhusu familia ya Anne Frank. Akiwa na miaka 10, alitembelea nyumba ya Anne Frank na aliweza kugundua vipengele vya nyumba hiyo ambavyo hakuwahi kujua. Hii ni mojawapo ya kesi zinazohusisha kumbukumbu za maisha ya zamani, ingawa baadhi ya wataalamu wanadai kuwa inaweza kuwa matokeo ya ushawishi wa mazingira. Kesi ya Ryan Amos nchini Marekani. Ryan Amos alikumbuka maisha yake ya zamani kama mwigizaji wa Hollywood aliyeishi miaka ya 1930. Alikuwa na ndoto nyingi kuhusu maisha ya mwigizaji maarufu na alielezea kwa undani.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.